Kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka 27 ya mitihani ya KCSE, matokeo yametolewa katika kipindi cha siku 30 pekee, lakini ni matokeo yaliyowashangaza wengi.
Of the 577 or so candidates who wrote the exam, only 15.41% or 88,929 scored between A and C plus.
Kumaanisha kuwa ni wanafunzi 141 pekee walioweza kupata alama ya A. Hii ikiwa kinaya ikilinganishwa na miaka ya hapo mbeleni na haswa mwaka uliopita ambapo baadhi ya shule zilirekodi zaidi ya alama A ambazo zimetolewa kitaifa mwaka huu.
Some schools registered last year. There are schools that registered 202 straight A's. This year, they couldn't produce 10. There are schools that registered 196 straight A's. They couldn't actually produce 15 this year.
Mwaka uliopita wanafunzi 2636 walipata alama ya A ikilinganishwa na mwaka 2014 ambapo wanafunzi 3073 walipata alama hiyo. Matokeo ya mwaka huu yakiashiria udanganyifu wa hapo awali.
We actually did not observe or notice any case of irregularities in the KCSE examination. It's a true and credible reflection of who our children are and how they scored, without leakage, without any help, without manipulation and massaging of the figures.
Kanuni za usimamizi wa mitihani zikifunga milango yote ya udanganyifu na kuhakikisha kuwa matokeo hayo ni ya halali.
You can see a consistent growth and a consistent improvement in their performance. Alliance Girls High School, for example. Kenya High School, for example, where you can see if last year they posted 20 A's, they are posting 21 A's this year. And you can see clearly it's a consistent improvement.
Katika mwaka wa 2014 wanafunzi 368,513 walipata alama ya A hadi C+ ikilinganishwa na wanafunzi 398,116 mwaka jana. Idadi hiyo ikipungua maradufu mwaka huu, 88,929 pekee ambao wametimiza alama hizo.
From the students who have scored between A and C plus, 88,000 of them, they will all actually be absorbed in the university because we have that kind of capacity. Which means that had we stayed on that trajectory and grown our university programs and our university capacities gradually, we will not be having some of the challenges we have in the university sector in the country today. In other words, my good friends and fellow Kenyans, if you are to be analytical, the effect of some of the silly things we have done in the past can be felt far and wide, even in some of the things that are happening in universities today.
Matokeo haya pia yanaashiria kuwa wanafunzi wengi waliostahili kujiunga na vyuo vikuu walifungiwa nje kwa sababu ya wadanganyifu kuchukua nafasi zao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.